Ziara ya Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Isaac Kamwele inamfikisha katika chanzo cha maji kilichopo wilayani Handeni kinachohudumia wilaya za Korogwe na Handeni ili kujionea hali ya kiwango cha maji, na ndipo akatoa agizo kwa wakurugenzi wote nchini.
Fedha serikali inatoa na ni kweli inatoa. Huwezi kwenda kwenye halmashauri yoyote wakakwambia hawana hela. Hela ipo. Kilichobaki sasa ni wakurugenzi mpo jamani? Wakurugenzi fanyeni kazi, sukumeni kazi. Serikali inaleta hela, simamieni watendaji, na we mwenyewe ni mtendaji, jisimamie, simamia watendaji wenzako walioko chini kuhakikisha kwamba hii miradi ya maji inasainiwa haraka. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezungumza value for money, na sisi tunasema hivi, tangaza tenda, fanya manunuzi, usisaini mikataba, tulete. Na sisi tunatengeneza kitengo, tutapitia hizo quotation zenu. Hatuwezi kukubali sasa upotevu wa pesa. Na mkurugenzi, ukileta makabrasha yako tukayakataa, nafasi yake uko kwenye hatari.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe ametoa siku 3 kwa wahandisi wa wilaya za Handeni na Korogwe kuhakiki upya gharama za kujengea kingo kwenye chanzo cha maji kijulikanacho kwa jina la Tabora.
Tumewapa siku 3 wahakikishe kwamba wanapunguza zile fedha ambao wamepanga ambao zimezidi kiasi. Kwa mfano, ile eneo tu la kutengeneza hapa walitenga milioni 20. Tukamwambia waangalie upya, je, kweli kusafisha hapa ni milioni 20? Maana kwa kawaida kila mwaka wanasafisha mara ngapi? Mara moja. Mara moja. Wanatumia milioni 5 peke yake, lakini kutoa tu mchanga ambao unajaa hapa. Lakini kwa sasa wanataka kujenga hizi kingo zake. Kwa nini nimewaambia waangalie upya. Je, ni kweli milioni 20 kujenga tu kingo na kuondoa hapa kama mtu milioni 5 peke yake?
Aidha, mkuu wa wilaya ya Korogwe Mhandisi Robert Gabriel amesema kwa sasa wamejipanga katika kutunza vyanzo vya maji, ikiwa ni pamoja na kupanda miti kando kando ya vyanzo kwa umbali usiopungua mita 60.
Kwamba hii intake bado ni ndogo, maji mengi yanapita yanakwenda yanazunguka. Kwa mimi ni imani yangu kabisa kwamba hao wahandisi watakaokabidhiwa mradi unaokuja una uwezo wa kuondoa kero kabisa ya maji katika wilaya zetu hizi, kwa sababu chanzo ni kikubwa. Na pia sisi tunafikiria kuweka mkakati endelevu. Kwanza hiki chanzo tuwe na mkakati wa kitaifa sasa kukilinda chanzo chote cha huu mto, kando kando zile mita 60 upande miti kuondoa uharibifu ambao unaendelea kufanyika.
Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.